Sema kwamba mwanadamu,
He told me that human being,
usisikilize mafundisho ya kubarikiwa,
don't listen to the sermons about blessings.
usisikilize mafundisho ya kufanikiwa,
Don't listen to the sermons about prosperity, how to get rich.
jinsi ya kupata utajiri. Ukisikiliza na wewe
When you listen, you also,
utatafuta jinsi ya kubarikiwa,
you look to the ways to be blessed.
utatafuta jinsi ya kufanikiwa.
You look to the ways how to be blessed.
Hautatafuta
You will not look
jinsi ya kufika mbinguni,
how to get into heaven.
hautatafuta
You will not seek
jinsi ya kuwafikisha watu mbinguni.
ways to take people to heaven.
Kamuulize Sulemani, aliomba pesa?
Go and ask Suleiman. Did he ask for money?
Mungu alimpa chaguo.
God gave him choice.
Je, katika chaguo Sulemani alichagua pesa? Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Shalom, shalom, pray the Lord.
Karibu sana,
You are most welcome
tuendelee kujifunza neno la Mungu.
to continue to learn about the Word of God.
Leo nina ujumbe wa Mungu
Today I have a message of God
kuhusu wewe unayesikiliza mafundisho ya kubarikiwa,
concerning you who keeps on listening the knowledges about to be blessed, sermons to be blessed.
mafundisho ya kufanikiwa.
The sermons only about successes.
Wengi wanapenda kubarikiwa, kufanikiwa,
Many like to be blessed and to prosper,
lakini Mungu anawaonya.
but God is warning you.
Sio kwamba Mungu habariki
It doesn't mean that God doesn't bless people,
au Mungu sisi hatubariki.
or God is not blessing us.
Mungu anatubariki,
God is blessing us.
lakini Mungu anahitaji kwanza umtafute Mungu.
But God wants you to seek Him first before.
Mungu mbele,
God first
mengine yafuate.
and others before.
Unapoweka kubarikiwa mbele,
When you make blessings to be the first priority,
unaweka kazi mbele.
you put work the first priority.
Huna muda wa kumfikiria Mungu, kumtafakari Mungu.
You don't have time to think about God or to meditate about Jesus.
Una muda wa kutafuta pesa.
You only have time to look for money.
Una muda wa kusoma vitabu na magazeti jinsi ya kufanikiwa,
You only have time to read the magazine and posters about prosperity,
lakini sio muda wa kumtafuta Mungu,
but no time to seek God,
kutafuta namna ya kufika mbinguni,
to seek the ways to reach heavens,
kutafuta namna ya kuwafikisha watu mbinguni.
to seek the ways to take people to heaven.
Bwana anaonya leo.
Lord is warning you today.
Nataka nikupe ushuhuda kidogo kuhusu huu ujumbe,
I want to give you a certain testimony about this message.
alafu nije nikueleze.
Then I'll come to explain to you.
Ilikuwa hivi,
It was like this.
kulikuwa na kanisa kubwa sana,
There was a big church.
watu wamejaa mpaka mlangoni,
There were too many people.
wanagombania kuingia ndani.
They were scrambling to get in the church.
Kanisa lilikuwa na milango miwili mikubwa,
The church was having two big doors,
upembeni na wa mbele.
at the sides and at the front one.
Wakati nasogea lile kanisa,
At the time I'm getting closer to that church,
nikasikia mchungaji akizungumza
I heard a pastor talking.
akisema, tazama hii video
He was saying that, look at this video.
ndani ya kanisa, anasema angalia hii video.
In that church, he was telling the people to look at that video.
Angalia hii video kwa makini sana.
Look at this video very clearly.
Ukitazama hii video,
When you look at this video,
ukisikiliza hii video,
when you listen to this video, you will be blessed.
utabarikiwa. Utabarikiwa kwenye maisha yako.
You will be blessed in your life.
Utafanikiwa.
You will be prosperous.
Wakati tunasogea tulikuwa watu wawili.
While I was moving forward, we were two.
Mwenzangu akakimbia kuingia kwenye kanisa.
My fellow ran to get into a church,
Mimi nikashindwa kuingia
but I failed to get in that church because I'm very short.
kwa sababu ni mfupi. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kuhangaika kuingia.
So I saw there's no meaning for me to get in there.
Nilichokifanya,
What I do,
nikachukua nafasi ya kusambaza vitabu kwa wale walioko nje.
I took that chance to spread the books to those people who were outside the church.
Nilikuwa nikisambaza hivi vitabu vya mwisho wa dunia.
I was
Nikisambaza vitabu vya mwisho wa dunia.
spreading the books about concerning the end of the world.
Wakati nasambaza,
As I was spreading those books,
Bwana akaniambia, umefanya vema.
the Lord told me, you did good.
Umechagua kufanya vema.
You choose to do good.
Mungu atatuma sauti
God will send the voice
ya kubarikiwa juu yako.
of blessing over your life.
Amen.
Amen.
Sikuelewa maana yake.
I didn't know the meaning of that.
Baadaye
But later,
ndio Bwana akaanza kunifafanulia, kunieleza.
God started to explain to me about that situation.
Akasema kwamba mwanadamu,
He told me that human being,
usisikilize mafundisho ya kubarikiwa.
don't listen to the sermons about blessings.
Usisikilize mafundisho ya kufanikiwa,
Don't listen to the sermons about prosperity, how to get rich,
jinsi ya kupata utajiri, jinsi ya kubarikiwa.
how to get blessed.
Usisikilize.
Don't listen.
Ukisikiliza na wewe
When you listen, you also,
utatafuta jinsi ya kubarikiwa,
you look to the ways to be blessed.
utatafuta jinsi ya kufanikiwa.
You look to the ways how to be blessed.
Hautatafuta
You will not look
jinsi ya kufika mbinguni.
how to get into heaven.
Hautatafuta
You will not seek
jinsi ya kuwafikisha watu mbinguni.
ways to take people to heaven.
Yaani hautatafuta jinsi ya kuwafundisha watu wafike mbinguni.
Means you will not seek the ways to take people into heaven.
Amen.
Amen.
Huo ni ujumbe
That is a message
ambao Mungu amenipa nikufikishie wewe.
God gave me to give it to you.
Uwe ni mchungaji, uwe ni nabii, uwe ni muumini yeyote unayependa mambo ya kubariki bariki, kubarikiwa barikiwa.
Whether you are a pastor, whether you are a pastor, whether you are a prophet, whether whatever, who likes things of to be blessing, blessing.
Mungu anabariki watu wote,
God is blessing all people,
wabaya na wema,
bad and good people.
kama mvua inavyonyesha
As the rain rain to all people.
kwa watu wote, ndivyo Mungu anavyotoa baraka zake.
This is how God is blessing people.
Kwa hiyo
Therefore,
kubarikiwa kupa pale pale,
to be blessed is there as it is.
Mungu alishapanga juu yako.
God has already planned it over you.
Unachotakiwa wewe kufanya ni kumtafuta Mungu na kumjua Mungu,
What you're supposed to do is to seek God and to know God.
jinsi ya kufika mbinguni.
How to reach into heaven.
Maana Yesu hakuja kufundisha mafanikio.
Because God, Lord Jesus, He didn't came on earth to teach you about prosperity.
Yesu hakufundisha kubarikiwa.
Jesus didn't teach about to be blessed.
Hakuja kufundisha kubarikiwa duniani, kupata utajiri.
He didn't come to teach how to be blessed on earth.
Unakumbuka alimwambia tajiri,
Do you remember when he told The rich man,
Kauze vyote ulivyo navyo
"Go and sell everything that you have, then follow me."
unifuate. Haimaanishi kwamba ukimfuata Yesu utakuwa maskini.
It doesn't mean when you follow Jesus you'll be poor.
Lakini kwanza jikane kwanza nafsi yako,
But first, surrender all to Jesus.
alafu mengine Bwana atakujaza.
Then the remaining God will prosper you.
Bless. Tusome Biblia
Let's read the Bible.
Mathayo 6:34.
Matthew 6 verse 34.
Anasema,
It says,
tuanzie 31.
let's start from verse 31.
Msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Msisumbukie mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Amen.
Amen. Therefore, take no thought, saying, What shall we eat? Or what shall we drink? Or wherewithal shall we be clothed? For after all those things do the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that ye have need all those things. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all those things shall be added unto you.
Yesu anasema
Jesus saying,
kesho itajisumbukia yenyewe,
tomorrow will suffer for itself,
kwa sababu yeye ndo anayekubariki.
because he is the one that is blessing you.
Haupati kwa nguvu zako.
You don't get things by your efforts.
Nilikueleza katika ushuhuda
I told you in my last testimonies,
wakati nilipokuwa nikibeba baraka, nikifanya kazi ya kubeba baraka mbinguni kuja kuzigawa kwa watu.
when I was doing my job to get the blessing from heaven and spread it to people on earth.
Baraka, unapopewa baraka ya kiatu
When you are given the blessing of shoes
au baraka ya nyumba,
or a blessing of a house,
lazima matokeo yatakuja kimwili.
the results must be seen physically.
Utapata pesa, utanunua nyumba.
You will get money and then you will buy a house.
Maanake ni baraka Mungu amekupa.
This means it's a blessing that God has given it to you.
Sio kwamba umepata pesa kwa nguvu zako.
It doesn't mean that you get the money by your own efforts.
Amen.
Amen.
Luka 12 mstari wa 22. Luka 12 mstari wa 22. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula, na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Sasa bora ninyi mara nyingi kuliko ndege?
Amen.
Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Luke 12, verse 22. And he said unto his disciples, Therefore I say unto you, take no thoughts for your life, what ye shall eat, neither for the body, what ye shall put on. The life is more than meat, and the body is more than raiment. Consider the leaves, for they neither sow nor reap, which neither have storehouse nor barn, and God feedeth them. How much more are ye better than those fowls? And which of you, with taking thought, that can add to his stature or 1 cubit.
Amen. Kwa hiyo maandiko yametueleza
Therefore, the scriptures explained unto us,
na Yesu ametueleza.
and Jesus explained unto us.
Hakuja duniani
He didn't came on earth
ili kuwabariki watu,
so as to bless people,
alikuja ili kuwaokoa watu.
but he came to save people.
Baraka zipo.
Blessings are there.
Mungu alishatoa baraka zake.
God has already given us his blessing.
Kwa hiyo Yesu hakuja kufundisha jinsi ya kupata baraka, jinsi ya kufanikiwa.
So Jesus didn't come to teach us how to be blessed or how to prosper.
Wako watu hawamjui Yesu
There are people who doesn't know Jesus,
na wana maisha mazuri, wana magari ya kutembelea.
and they have good lives and they have good cars to ride.
Na wewe Mkristo unayemtafuta Yesu,
And you, Christian who is seeking Jesus,
unataka kubarikiwa, unataka utajiri.
you want to be blessed, you want to be rich.
Kuna tofauti gani na yule ambaye hana Yesu na amebarikiwa, na wewe uliyeko na Yesu unataka kubarikiwa?
So where the difference between you with Jesus and another without Jesus who wants to be blessed?
Ukija kwa Yesu
When you come to Jesus,
unatafuta upendo wa Mungu.
you seek first the love of God, agape love.
Yesu alileta upendo duniani.
Jesus brought love in earth.
Ukiwa na upendo utamjua Mungu,
When you have love, you'll know God,
alafu mengine yatafuata.
and others shall come.
Lazima uwe na tofauti.
You must have the difference between you and Gentiles.
Waganga wanatoa utajiri,
Witch doctors give richness to people.
watu wasiomjua Mungu wana magari.
People who doesn't know God have cars.
Na wewe mchungaji unatufundisha kubarikiwa,
And you, pastor, you're teaching us to be blessed, to get money.
kupata pesa. Kwa nini usitufundishe kumpata Yesu?
Why don't you teach us how to get Jesus?
Inakuwaje mpaka Yesu anamtokea mtu?
How it happens until Jesus appear to people?
Tufanye nini ili tuweze kufika mbinguni?
What should we do so as to reach the heavens?
Kama tajiri alivyomuuliza Yesu.
As the rich man asked Jesus,
Ufanye nini ili watu waweze, yani ufundishe nini ili watu waweze kufika mbinguni?
what to teach to people so that they can reach into heavens?
Fundisha mafundisho yenye uzima.
Teach teachings that have life in it.
Kubarikiwa, hata asiye mlokole, asiyeokoka anabarikiwa. Baraka ni kama mvua.
Even a person without God is blessed. Blessing is like rain.
Mtu ambaye ana shida
A person with problems,
akimjua Yesu
when he knows Jesus,
atabarikiwa.
he will be blessed.
Mungu atakubariki.
God will bless you.
Mungu atafungua vifungo ambavyo vinakusababisha ushindwe kupokea hiyo baraka.
God will open every yoke that is an obstacle from you to get the blessing,
Sio jinsi ya kubarikiwa.
but not the ways to be blessed.
Ukishamjua Yesu,
When you know Jesus,
jinsi ya kutembea na Yesu,
how to walk with Jesus.
Yesu akakaa ndani yako,
When Jesus dwells in you,
vifungo vyote vitaachia
all the yoke will release,
na laana zote zitaachia
and all the curses will be unleashed, and your blessing you shall see.
na baraka zako utaziona. Lakini sio kufundisha kubarikiwa
But no teaching about blessings
wakati mtu ana matatizo,
while people have problem.
ana matatizo ya nyumbani kwake,
He has a problem from his home.
ana matatizo ya kazini kwake.
He has a problem from his job place.
Wewe unamwambia tu utabarikiwa, utabarikiwa.
But you are keeping on telling him that you'll be blessed,
Badala kumfundisha jinsi ya kumjua Yesu ili asovu kuondoa hiyo shida zote hizo.
instead of teaching him to know Jesus so Jesus can solve every problem within his life.
Wapagani wamebarikiwa kutoka kwa waganga kienyeji
Those pagans are blessed from witch doctors
kwa sababu wanafuata masharti ya waganga,
because they are following the instructions from witch doctors,
masharti ya shetani
the instructions from the devil.
kwa bidii.
Harder.
Lakini wewe Mkristo
But you, Christian,
unataka maneno laini.
you want soft words.
Kaambiwa pokea gari,
You are told to receive a car.
unasema oh, unapokea.
You say, oh, I receive it.
Pokea nyumba, unapokea.
Receive a house. You say, oh, I receive it.
Unadanganywa,
You are deceived.
unakaa unadanganywa danganywa.
You stay and you are deceived easily.
Lakini ungekaa na Yesu,
But when you stay with Jesus,
ukamshikilia Yesu vizuri,
when you hold on Jesus very, very well,
mbona yani utabarikiwa kuliko hata mpagani.
you will be blessed more than a pagan one.
Kamuulize Sulemani, aliomba pesa?
Go and ask Suleiman. Did he ask for money?
Mungu alimpa chaguo.
God gave him choice.
Je, katika chaguo Sulemani alichagua pesa?
Between his choices,
Alichagua maarifa na hekima,
he chose knowledge and wisdom.
hekima ya Mungu,
Wisdom of God.
hekima ya kumjua Mungu.
Wisdom of knowing God.
Vingine akabarikiwa.
And others, he be blessed by God.
Mfano mzuri kwa Sulemani huo nimekupa.
The good example is King Solomon I gave you.
Ungekuwa wewe,
If you were you,
ungeniambia, ungesema Mungu naomba magari
you will say, God, please give me cars
ili ushindane na walimwengu.
so you can compete with people of the world.
Sulemani aliomba hekima
But King Solomon asked for wisdom,
na Mungu akamwambia nitakubariki vyote.
and God granted it all to him.
Ndio maana anasema msisumbukie ya dunia,
And that's why he tells us to not be disturbed by the things of this world,
hangaikeni ufalme wa Mungu
but seek first the God's kingdom
na haki yake,
and his righteousness, and other things you'll be fulfilled.
mengine mtazidishiwa. Amen.
Amen.
Huo ni ujumbe wa Yesu
And that is a message from Jesus
ambao alinipa mwezi wa kwanza 2023.
that Jesus gave me in this January 2023.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikia,
So my courage that you are listening to me from now,
kuanzia leo acha kusikiliza hivyo vitu.
don't listen to those sermons.
Mtafute Mungu kwa bidii
Seek God harder, his righteousness, and others will follow you.
na haki yake, mengine utazidishiwa. Tafuta haki ya Mungu,
Seek first God's righteousness.
mtafute Mungu kwa bidii,
Seek God very, very harder.
atakupa neno la kubarikiwa,
He will give you the word of prosperity.
atatamka neno juu yako
He will speak a word over your life, and you'll be blessed.
na utabarikiwa. Kama yule Bwana alimwambia Yesu,
As that man asked Jesus,
sema neno tu
say a word only,
na mfanyakazi wangu na mwanangu atapona.
and my child will be saved.
Yesu
And Jesus said unto him and told people,
akawaambia watu, sijaona mtu mwenye imani kubwa kama huyu.
I ever see a person with such a face like him.
Anamwambia Yesu, haina haja ya kuja nyumbani kwangu,
He told Jesus, there's no need for you to come into my house, but say only one word,
sema neno tu na mwanangu atapona.
and my child will be saved.
Amen.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyotaka.
And that's how God wants.
Niishie hapo
Let me end here, and may God bless you.
na Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.